Hii ndo mitaa ambayo bibi yetu anafungua biashara yake ya mkaa. Ehe, mitaa hii na hii mitaa ni karibu na yeye anapokaa. Kama unaona hii kichochoro, hii njia inayopita mbele hapa, huko ndo naenda moja kwa moja kwenye nyumba anapokaa bibi yetu. Lakini kama unaona, nahisi banda ni hili, japo sikuweza kuwekea maanani, lakini nahisi banda ni hili hapa. Ngoja niangalie nione kama ni kweli ni hili au sio hili. Naona mjukuu ni yule anacheza pale, yuko na juu na wenzake. Au jambo? Marhaba. Mzima we? Anko wake huyo. Mambo? Mzima? Amkie basi anko. Marhaba, uko poa? Hapendeza wewe. Wewe ni shabiki gani? Wewe ni Simba? Unampenda mchezaji gani wa Simba? Eti. Anko. Unampenda mchezaji gani wa Simba? Wewe mchezaji wa Yanga. Haya bwana. Wewe njoo nikwambie. Bibi yuko wapi? Wapi? Naenda kunionyesha bibi. Jamani, niko na mjukuu wa bibi huyu hapa wa kiume. Kama unaona hapa nimekutana naye, ananiambia ni mshabiki wa Simba na anampenda mchezaji gani? Yanga. Njoo, katoka. Kaenda kupokea nini? Vipi lakini? Njoo basi hapa tuongee mimi na wewe. Mzima? Ulienda shule?
Mjomba.
Mjomba. Hii simu unaitaka? Ngoja nikiondoka na kuachia. Ulienda shule si bado haijafunguliwa eh? Kwa mpaka zifunguliwe. Bibi kaanza kufanya biashara lini? Eti.
Mimi sijahesabu ya siku wala.
Leo ameleta magunia ya mkaa. Sawa. Sawa. Nimekuja kumuona bibi na kumjulia hali. Sawa. Kwema lakini. Naona unacheza na wenzako, basi unajifunika kichwa. Usio unakaa kichwa wazi mtoto, sawa? Si unajua mtoto wa Kiislamu inabidi awe anajifunika eti? Haya sawa. Yaani niko naongea na mjukuu wa bibi huyu wa kike, bibi yake anaambiwa ametoka sijui amefuata nini, lakini kama nilivyoonyesha ofisi yenyewe ni ile pale ambayo ya bibi anafanyia kazi. Kwa hiyo tusubiri hapa bibi aje. Mtazamaji wa DTV, leo nimefika ofisini kwa bibi. Kama nilikuonesha pale mara ya kwanza nakuja, nilikuonesha kwa kuja, lakini nilivyokuwa nafika hapa ofisini sikumkuta bibi, lakini bibi alitoka kidogo akamwacha mjukuu wake hapa, lakini bibi amesharudi tena kuongea naye kuhusu tujue biashara yake ilikuwaje mpaka amefungua leo hii. Lakini niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kumsupport bibi yetu mpaka hapa ambapo amefikia sasa hivi, biashara yake tayari ameshafungua hapa kama unaona, na si haba. Nimefika hapa watu washazoea hii sehemu, kwa ina maana hapa nilivyofika watu walikuwepo wananunua biashara kidogo, mkaa nini wananunua hapa, imradi tu bibi yetu apate riziki. Kwa hiyo hii sehemu kidogo ni nzuri, kama nilikuonesha ni mtaa ambao umechangamka pia, lakini yote kwa yote tushukuru Mungu kwa leo anaendelea kumsupport bibi yetu. Nitaenda kuongea naye na bibi atatujuza amepiga hatua gani mpaka kufikia hapa na ni malengo yake ni yapi haswa. Endelea na mimi kupitia hapa DTV, naenda kuongea na bibi. Lakini kama unaona mkaa tayari umeshapangwa hapa, unaona kuna kopo nyingi za mkaa hapa. Hapa mbele ziko kopo kama 12 hivi ya na hizi kopo kama 12 za mkaa. Bibi atatuambia anauzaje, na kama unaona humu ndani pia magunia yapo mengi tu ya mkaa, lakini store unaiona pia iko nzuri nzuri vizuri kabisa, na sehemu ilipo hapa ni barabarani ambayo hata biashara yake pia inakuwa ni nzuri. Bibi, shikamoo.
Marahaba za leo.
Vipi hali?
Safi salama.
Mzima?
Nzima.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Hongera, hongera sana.
Asante sana.
Kikubwa ni uzima ndo kinachokubali.
Sana kabisa.
Si ndio?
Isa mjukuu wangu.
Ehe, haya magunia yameingia lini?
Magunia mengi ya leo asubuhi saa 1.
Saa 1.
Ndio.
Ina maana hapa sasa hivi jumla una magunia mangapi?
Hapa jumla na magunia 9.
Magunia 9.
Ndio.
Na asubuhi umechana gunia ngapi?
Na magunia 9 nimechana moja ndo nimemwaga.
Umemwaga. Na ile moja si ndio ile ambayo
Ndio hilo halijaisha bado.
lakini si ndio inaenda kuisha? Kwa sababu nikiangalia ukubwa wa hili gunia na nikiangalia na ile iliyobakia, basi unajua ile moja inaenda kuisha.
Ndio linaenda kuisha. Maana yake Mungu anasaidia kwa sababu pana uzoefu hapa, sio nafungua leo kuna mtu alianza na nakuja mimi, wageni lazima. Nadhani mwenyewe umekaa dakika 5 hapo umeona wateja wanavyokuja.
Nimeona wateja wengi wanakuja.
Ila ingekuwa ndo kilifungwa nadhani hata makopo 20 singemaliza kuuza.
Singemaliza.
Ni kweli. Lakini madamu hapa watu wampazoea muda, basi mambo nashukuru kwamba yataenda na yataenda sana. Hizi 9 lakini Mungu atanijalia nitafika hata mpaka 20 au 15 kwa uwezo wa Mungu. Ndiyo babu.
Tegemeo letu kubwa au ombi letu kubwa sana ilikuwa ni biashara kwako, si ndio?
Ndio maana yake.
Na tunashukuru Mungu tumetimiza ile jambo ambalo tulikuwa tunaliomba kupitia siku zote kwa watu, si ndio?
Ndiyo babu.
Nini tutegemee kutoka kwako?
Mimi kwangu mtegemee mafanikio makubwa. Nimeanza na hii 9, nataka nisonge mbele nifike 20 au nifike 15 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninasema kwamba yatafika.
Malengo yako ni nini hasa kwa wajukuu zako?
Malengo yangu wajukuu zangu, msingi nilokuwa nao, wapate chakula, niwafulie nguo, niwanunulie kilichokuwa hakuna, chochote kitakachokuwa hakuna shule watoto wangu kama huko hamna, basi nachukua hapa na wasipata nini, ila kuwapa wajukuu zangu shule. Yaani mjukuu wangu alikuwa anateseka sana, anatoka nyumbani anaondoka analia, anakwenda shule. Anafika njiani watu wanamsimamisha. Nini? Anasema bibi leo hela hana. Naona wanatoa huko wanakuja kumpa, basi wakija kuniambia naumia sana katika nafsi yangu. Naumia sana. Pamoja kwa mwingine anampa, lakini baadaye tena kusema leo mjukuu wake alikuwa na hela bwana, bila mimi asingepata. Sasa neno lile huwa lilikuwa linaniumiza sana katika moyo wangu, lakini mpaka hapa nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia. Wananchi wote nawashukuru kwa dhati kwa jitihada zenu, na bado mna jitihada ya kunisaidia. Mungu awasaidieni sana kwa hilo mlionifanyia. Nawashukuru Watanzania wote mlionisaidia, na wengine mlionisaidia bado najua Mungu atawapa, mtanipa. Najua wote mna moyo wa kunisaidia mimi. Nawashukuru sana sana sana.
Kuna watu wengi walikomenti kuhusu mtoto wako. Kwa nini ule mtu ambaye alikupo naye mpaka akampeleka hiyo sehemu akakamatwa, kwa nini hukumshughulikia yule mtu?
Wale watu kama nilivyosema siku ile, wale watu ile siku ile, ina maana waliposikia tumekata arabii wamekimbia wote.
Walikimbia
Yaani wote wamekimbia. Kuna mmoja alisema mimi nitajitokeza nitaenda polisi nitaenda, lakini polisi mimi nina viraka vingi. Nikienda kule nafanya nini? Nabakia, siwezi kurudi. Baba naomba unisamee tu kwa ila nimekupa habari kwamba Abdulrazaki kachukuliwa. Ndio hilo alokuja kutuambia na watu wasiojulikana.
na watu wasiojulikana.
Mpaka leo mwanangu natafuta, sijui alikokuwa wapi, wala sielewi.
Kwa hiyo bibi, sasa hivi bado unako kwenye process ya kumtafuta mwanao, si ndio?
Prosesi nazo za kumtafuta mwanangu.
Na umeshaenda vituo vingi tu vya kuripoti,
Vyote vimeisha vyote. Monchwali zote wamemaliza. Sijui labda wambebe wampeleke kusini au wampeleke labda Mbeya au wampeleke wapi. Lakini kwa hapa kwa kweli jitihada, hata majirani wamenisaidia.
Na polisi walikwambiaje ulipokuwa ukienda?
Polisi wameniambia nenda vituoni.
uzunguke vituo na mahospitalini,
Kama hakuna nenda monchwali.
ndio nilichokwambia hicho.
Waliniambia.
Haya bwana bibi, kwanza furaha yetu ni kubwa kukuona kwanza umeanza biashara. Plani yako ni nini haswa baada ya kuanzisha biashara hii ya mkaa? Una plani yote ya kuanzisha biashara yote?
Ndiyo, na plani ya biashara nataka niulize huko shamba kwamba kuni wanauzaje. Kwa sababu hapa mjini kuni ni shida. Kwa hiyo nikiweka na kuni mambo yataenda.
Hapo umewaza jambo zuri.
Nimetaka niwaze hizo kuni huko niulize shamba kwamba zinapatikana kiasi gani, zinauzwa bei gani, mpaka hapa zinafika bei gani. Ili na mimi niangalie kwamba nikiuza kama tatu tatu buku buku, je, zinatoa au hazitoi? Ndio plani yangu hiyo. Ndio.
Hakuna utawapata wale wanauza samaki ni wengi.
Zikiwa nzuri, zikiwa nzuri unauza. Zikiwa nzuri unauza, sasa ziwe kubwa kubwa, visiwe vidogo vidogo.
Ziwe kubwa kubwa.
Samaki wanazipenda sana. Na mimi sasa bibi utapangaje mkaa huku na kuni utapangaje?
Mkaa na kuni. Kuni napanga pale chini, mkaa huko ndani. Hivi vitakataka havina shida, najaza hapo kuni, hapa naweka makopo hata 10, hapa napunguza haya makopo 15.
Unayapunguza.
Nayapunguza. Hata kwa mfano ukileta labda ukiambiwa kuni za 50,000 au 60,000 au 70, unapanga hapo zinakaa. Zinakaa.
Ulikuwa unapika bibi?
Mimi?
Kule si ulikuwa unapika? Twende kwenye upishi huko. Tunaongea na wewe huku unapika. Naona moto unaisha. Usije moto ukaisha bure. Aje na kuchukua nyanya. Njoo huku kwa bibi. Jamani, bibi yetu alikuwa anapika hapa. Sasa isije kuwa moto usije ukaisha hapa. Na tuko bibi unapika tembele?
Napika tembele bibi babu yangu wewe, saa hizi tule ugali.
Tembele na nini?
Tembele na visamaki vya kukaanga kidogo.
Samaki za kukaanga. Anko, mambo mzima? Niamkie basi.
Kama
Shikamoo nani?
Marahaba, shikamoo nani? Mjomba, we timu gani?
Tuyanga.
We timu Yanga na umevaa nani ya Simba kweli? Wewe mbona kama msaliti wewe? Au kisa umeona makombe ya Yanga wewe?
Nyanya, kitunguu na ndimu karibu.
Nilimwambia asubuhi we timu gani, akaniambia mimi timu yangu Simba. Unampenda mchezaji gani? Nampenda mchezaji Yanga. Bibi, watu wanasema mjukuu umefanana naye sana. Hivi ukiwaangalia wajukuu wako, wewe unawakumbuka watoto wako?
Nawakumbuka.
Hivi we uko tayari wajukuu wako waende mbali na
Babu, hilo itakuwa ngumu hata unipe milioni 7. Hapana.
Je, kama mtu akisema nataka niwachukue wajukuu wako waende nikae nao mimi niwasomeshe, uko tayari?
Hapana, nibaki nao tu mwenyewe wasomeshe. Lakini kunitolea, yani naweza nikafa hata mwezi mmoja ufiki kwa mawazo.
Kwa nini?
Basi tusihitaji wajukuu zangu wakae mbali, sababu nimewapenda sana.
Ndio faraja yako.
Sana kabisa.
Ndio iliyobakia hiyo.
Yaani kabisa kabisa, yani walobakia kama ndo baba na mama.
Hapo Mungu akupa wale wale watoto wako wawili.
Wapo wawili ndo amenipa.
Wa kiume na wa kike.
Amenilipia.
Amekulipia. Ule mtoto wako mmoja wa kike na mtoto wako mmoja wa
Yaani hiyo ndo ilizi kama hii imenitesa sana.
huyu mtoto wa kiume.
Yaani ilizi hiyo. Ai ai ai. Yaani akipigwaga utumbo wote unaniuma.
Amekutesa sana. Huyu wa kiume.
Ah, vibaya sana.
I say.
Yaani bora apigwe yule kuliko huyu. Babu, kwa hilo sio kweli.
Haya bwana, sisi bwana tunafurahi kukuona kwamba cha kwanza umefungua biashara, cha pili unaendelea na maisha yako. Kikubwa tu ni kufocus na kila kitu ambacho kitakuingizia pesa, sawa? Kama biashara hizo nyingine utakuja ziongeze, ziongeze bibi. Imradi ufike nani malengo.
Hata ukisema niende, kwa sababu kule mwenyewe Rufiji nilikaa, naenda.
Unaenda.
Naenda kukagua mzigo, naenda kuangalia jinsi ilivyo, jinsi ilivyo. Basi mimi jibu utalipata.
Natamani kuona bibi siku moja na wewe unajenga kwako.
We acha babu yangu. Yaani hilo kiwanja nilikuwa nacho, tofali nilikuwa navyo vya vyumba hivi vitatu, nimeuza kwa sababu ya huyo aliyepotea.
Vitatu. Mtoto wako.
Nilikuwa navyo mbona vyumba viwili na choo kabisa vilikuwepo, nishapanda migomba, nilikuwa naenda nakata na kuja huku nakula.
Kuna mabidi uruhusu. Kwa ukauza eneo lote
Nimeuza vyote
kwa ajili ya kuhangaika mtoto wako mpate.
kuhangaika mtoto wangu. Mpaka sasa hivi nimerudi nyuma. Roho inaniuma sana.
Basi lakini na
Nilikuwa nahangaika labda nikatake matofali, nijenge hata chumba kimoja nikakae.
tofali chumba kimoja mpaka uwe na biashara yako hapo uendelee, si ndio?
Lakini ndo tena kule ndo kuni zinaenda hatari.
Ni wapi huko?
Jaribu huku kama unaenda Kibiti Kwilili.
Jaribu ndo wapi? Kwa maana sasa hivi ungekopo kule.
Ningekuwepo kule.
Lakini yote yote bado, lakini si bado Mungu amekupa uhai.
Sufuria. Bado sijachelewa
Lakini nashukuru Mungu sasa hivi utapata.
sana na naamini
Focus tu na biashara kwa kuwa Mungu amekupa. Sasa hivi inabidi utengeneze maisha sana ya wajukuu. Kwa sababu gani? Hata kesho na kesho kutwa ukiondoka ujue wataishi vipi, si ndio?
ndio hivyo hivyo.
Hicho ndio kikubwa sana.
Sana hicho ndo cha kuomba, ndo kinachoniuma roho kitu kama hicho, lazima na mimi nitafute niwe kama wenzangu. Sio kila siku afadhali ya jana, kila siku afadhali ya jana. Ukibebwa unabebeka na ukishika unashikilia.
Unashika kweli kweli.
Ndio.
Anko, vipi?
Poa, shikamoo.
Umeona sasa ukivaa hijabu unavyopendeza?
Ndio.
Usio kichwa wazi, sawa?
Sawa.
Unauzaga mkaa?
Ndio nauzaga.
Unamsaidia bibi? Nimeona siku umempa maelekezo bibi, kuna jirani amekuja kuchukua mkaa hapa, tunamdai 200. Nikasema mtoto yuko makini kwenye madeni. Hataki hata 200 ipotee.
200 ndo faida hiyo.
200 ndio faida, hataki hata 200 ipotee.
Potee.
Kwema lakini.
Mara tano buku.
Ndio.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Sasa hivi mbona usaidie kupika sasa bibi wewe?
Mimi bado.
Au hujui kupika? Bado. Bibi wewe unamfundisha kupika huyu.
Namfundisha mtoto wangu 9.
Ana miaka mingapi sasa hivi? 9. Umfundishe. Kwa sababu yani kama ukikaa hivi na yeye anapika pika kidogo kidogo. Wewe unakaa sasa jikoni na bibi. Ukimwona bibi anapika, unaambia bibi unakataje kitunguu, unamuonesha. Unasongaje ugali, unaona. Sawa eh? Kuna wakati bibi atakuwa anaenda mbali anakuacha wewe peke yako unampikia mdogo wako. Umeelewa mtoto mzuri eh?
Ndio.
Haya, sasa umeona bibi amefungua biashara, umefurahi?
Nimefurahi sana na Mungu amjalie apate biashara nzuri. Ndio.
Watu waje kununua, si ndio?
Ndio.
Unatamani bibi awe na biashara ngapi?
Natamani bibi awe na biashara mbili.
Mbili eh? Ambayo itamuongezea kipato, si ndio?
Ndio.
Unatamani bibi akipata pesa afanye nini na nini?
Aendelee kutulisha, kila kitu atufanyie. Ndio.
Na akipata pesa nyingi afanye nini na nini tena kingine?
Alipe kodi, kama akitaka mwenyewe tuame atapata kinanili, kama atachukua kiwanja tukajenge. Sawa, sina la kukataa. Mungu namwombea, Mungu amjalie, aendelee kumzidishia, na nyinyi wote mnaotufanyia muendelee kutusaidia hivyo hivyo, msichoke, muendelee kutusaidia leo na kesho. Mungu awajalie.
Amina. Basi tutamwombea Mungu bibi ajenge, sawa?
Ndio.
Muhamie kwenu, si ndio?
Ndio.
Wewe unapenda kukaa kwenye nyumba nzuri. Mungu akusaidie, Mungu ajenge, huyu bibi yetu ajenge, muweze kuhamia nyumbani, muweke na umeme. Pale mnapoishi hamna umeme?
Ndio.
Kwa basi pale nyumba mtakaojenga mtaweka kila kitu, sawa?
Haya.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, niko naongea na wajukuu wa bibi hapo, lakini yote kwa yote tunashukuru wale wote ambao wanaendelea kumsupport bibi yetu. Tumeongea naye hapa na biashara yake tumeiona. Bibi yetu hapa anakaangiza mapishi ya kizamani hayo. Mwanamke mapishi.
Sasa ukiweza.
Bibi, mbona kama chukuchuku hiyo?
Babu tulia kwanza we. Chemke kwanza.
Mbona kama chukuchuku mwanamke, mikaangizo yawezi.
Ai, tulia we. Itakuwa tamu ili ushakula.
Itakuwa tamu.
We.
Sasa mbona kama unajua mimi napendaga sana tembele liwe lina nani, lina nini ile inaitwaje?
Ndio.
Ndimu
Ndimu si ndo kaacha tena hapa.
Aje na kununua iwe na ndimu kidogo yani na ugali linanoga na mwendo kasi pilipili hiyo.
Kalete kimbia. Sasa na mwendo kasi huyu hapa unasemaje hapa? Sasa kumbe.
Bibi paka karoti. Mapishi unayajua.
Ya kizamani hapo hapo. Hajapotea bado.
Bado hajapotea.
Ndio.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, sisi tumemaliza leo, tuko nafanya utani kidogo na bibi. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until the next.